Labda upo na nani hapa nyumbani?
Yupo kaka yake.
Huyo shemeji naomba nitie, samahani, naomba nitie.
Shemeji?
Naomba nitie.
Ina maana una mahusiano na Jaliva?
Amna, hapana. Hapana, hapana. Amna, amna. Basi endelea kufagia tu. Baadaye. Endelea kufagia.
Jamani. Ana akili kweli huyu?
Uwe Didi. Babu! Babu! Uwe Didi.
Kwa hiyo mganga, unataka uniambie mpaka sasa bado hujajua yupo katika umbile gani?
Masheli yangu wakulu yote yaliuchile imehangaika tafuta mutu hii. Tazama mutu hii koje. Hapana jua. Hapana jua. Uwe Didi.
Mganga, nilikuwa naomba msaada wako, maana ujio huu utanipa mimi wakati mgumu, mipango yangu itaharibika kabisa. Naomba msaada wako mganga.
Uwe Didi. Iko nataka msaada yangu nikusaidie weye.
Anakuja, anakuja,
Mfalme wangu mzuri wa himaya ya Matengo, vipi ile swala likuletea kijana wetu kuwa anakuja, unalifanyia kazi kweli?
Mke wa mfalme, una wasiwasi gani? Cheupe dawa. Swala nalifanyia kazi, usione ukimya huu. Ila kaa na mkwe wetu, ongea naye tujue msimamo wake ni upi.
Sawa mume wangu kipenzi, mfalme wangu, nitaongea naye.
Mke wa mfalme Cheupe, una kidoti kwa mbali, sijakosea kuoa. Unaweza ukaenda.
Asante mfalme wangu.
Toto huyo ananishawishi. Watu wawili, watu wawili.
Bogo bogo. Bogo bogo.
Iko nataka matatizo yako inkale bie mukilinge yangu mie. Uwe Didi, sio masheli yangu, patia mie muda, eh? Patia mie muda, mshughuli yako iko nafanya inkala bie, inkala bie.
Sawa mganga, nashukuru.
Mutatizo yako nzito. Tambuka mwakulu mujina yangu we Didi.
We Didi.
We Didi.
We Didi.
Tambuka, tambuka. Subiani anakuja, we subiri. Akifika lazima aseme ukweli, we uogopi. Subiani anakuja, we subiri. Akifika lazima aseme ukweli, we uogopi. We Didi.
Jomba, hili swala siwezi kusema kwamba linanikatisha tamaa, lakini uvumilivu naona kama unanishinda. Uliniahidi kwamba nikishafika utanipeleka sehemu ulioniambia na kunikutanisha na huyo mtu. Japo hukuniambia ni nani na hukuniambia ni sehemu gani, lakini nilitii wito wako kwa kuwa uliniambia ni wa umuhimu huyo mtu na hiyo sehemu ni ya umuhimu kwenye maisha yangu. Lakini toka nifike naona mjomba wangu umekuwa na mizunguko mingi, maneno mengi, sioni zile ahadi ulizoniahidi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inafika wakati nachoka mjomba wangu, kwa sababu naona kama unajipambania wewe mwenyewe.
Yaani ruti nyingi hata sielewi ruti zako zinaelekea wapi, na wewe hiyo sehemu hunipeleki, nachoka kwa sababu uvumilivu unanishinda mjomba.
Kaa kimya mjomba, nimekwambia kuwa na subira, utaonana naye tu. Si nimeshakuahidi mimi? Nimekwambia utamuona. Haraka ya nini?
Jariva, taarifa nadhani unaye juu ya ujio unaokuja. Nipo hapo kujua misimamo yako. Je, upo tayari? Na uko pamoja na sisi bado?
Malkia wangu mzuri, mrembo wa himaya ya Matengo, mimi msimamo wangu hauwezi kubadilika hata iweje.
Basi nashukuru sana na nitafurahi sana ikiwa hivyo bado una msimamo na bado uko tayari na sisi.
Asante Malkia.
Alafu unaongea kwa nguvu, yani unanikoromea mimi mjomba.
Sawa. Basi hebu niambie huyo mtu ni nani na hiyo sehemu ni wapi? Kwa sababu nisije nikawa napoteza muda, kumbe ni sehemu ambayo haina umuhimu. Kwa sababu wewe mjomba, kwenye hii himaya yenu naona bado kuna mambo hayajaendelea. Kwa hiyo sije ukaona sehemu ni ya umuhimu kiupande wako, lakini mjomba, mjomba,
Tuanze tulipoishia
ndio maana nakwambia nikutafutie madaktari wa kutibu huo ugonjwa mjomba wangu.
mjomba. Kwani kuna haja ya madaktari? Mimi usiku silali mjombangu, nafanya kazi za watu mjomba. Najua kama uko ndani kuna watu wanafanya kazi na wasimamia mjomba. Lakini ni swala ulolisema la kukuonyesha huyo mtu au kukupeleka kwa huyo mtu, muda utafika mjomba. Kuwa na subira, kuna mambo nayamalizia. Nikishamaliza nitakupeleka mjomba. Sawa mjombangu?
Mjomba, una misimamo yako na mimi nina misimamo yangu. Naweka misingi yangu. Nikishindwa kuvumilia nitaondoka.
Mjomba, haka kabeberu kadogo kanaanza kunipanda kichwani. Mjomba, nimekwambia nitakupeleka.
Mtabiri wangu.
Naam mfalme.
Nataka nijue bado upo kwenye msimamo wako ule ule au umebadilika saizi? Maana nisije nikufanzishia fujo kama za siku ile pale. Unanijua kabisa mimi sitaki masiala. Nataka uniambie umebadilika au bado upo na mwenendo wako ule ule?
Mfalme wangu wa himaya ya Matengo, utabiri wangu ni ule ule mfalme. Utanisamehe sana mfalme.
Pumbavu! Unaongea tumbo gani hapa? Shoba gani? Wewe nani? Kongoni mweusi wewe. Umekosa vya kuongea. Sasa nadhani bado hujanikoma. Ngoja nakuonyesha sasa kazi vizuri. Kwani potea hapa. Toka!
Samahani kwa usumbufu. Labda nimekusumbua, inawezekana ulikuwa umelala au na shughuli zako. Ila mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Nimekuja hapa namuulizia ya Jariva, ina maana umeshindwa kunivumilia mimi? Umeshindwa kunivumilia mpaka unabeba ujauzito kweli? Eh? Mimi mbona nimekuvumilia?
Wewe unamfahamu?
Namjua huyu si Jariva. Namfahamu fika huyu.
Kwani wewe ni nani?
Mimi? Samahani.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa nini? Jariva,
Abeka.
una mimba?
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini.
Walio wengi kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua ndo nanijua kitovu changu.